Karibu tuangalie maudhui ya ndoa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Video kuhusu maudhui mengine itafuatia. Maudhui ya ndoa yanatawala katika tamthilia hii. Ndoa kuu zilizoangaziwa ni ndoa kati ya Yona na Sara na ile ya Mbunju na Neema. Mitazamo, ushauri, hisia na mengine kuhusu ndoa pia yameangaziwa. Tuanze kwa kuangalia ndoa ya Yona na Sara. Ndoa yao ilianza vyema. Dina rafikie Sara anatujuza kuwa Yona na Sara walifunga ndoa na kuishi vizuri, kwa hivyo ndoa ni kitu chema. Ndoa ya Yona na Sara imejengwa katika misingi ya utamaduni. Mke ana majukumu yake ya kule jikoni kama vile upishi, kuteka maji, na mume naye ana yake kama vile kuhudhuria vyama, kuchunga mifugo na kadhalika. Mila na desturi zimewakuza wanaume hivi kwamba hawawezi kusaidia kazi za nyumbani na hasa jikoni. Alafu tunaona kwamba watu wanapooana wanatarajiwa kupata watoto, na katika jamii hii ni muhimu sana kupata mtoto wa kiume. Tunaona Sara na Yona walitatizika kupata mtoto mwanzoni na jamii iliwacheka na kuwasema. Baadaye wanabarikiwa na watoto wa kike, lakini kwa sababu hawajafikia matarajio ya jamii ambayo inatarajia upate mtoto wa kiume, bado masimango hayaishi, eti wamekosa mrithi. Tunaona basi ndoa ya Yona na Sara ina changamoto nyingi na tutazitaja. Yona wana changamoto ya kukosa watoto, alafu kisha kukosa mtoto wa kiume, jambo linalofanya wasemwe sana na jamii. Vile vile tunaona Yona anaingia ulevini na kuyasahau majukumu yake. Vile vile anakosa kuwajibika kazini na anafutwa kazi. Changamoto nyingine ni ule ukatili wa Yona. Anapoanza ulevi pia alianza kumpiga Sara. Jambo ambalo lilizua changamoto nyingine kwa sababu Sara anaugua na kushindwa kutekeleza majukumu yake kama mke. Tunaona tamthilia inapoanza, Sara amelala kochini na ameshindwa kupika kwa sababu anaugua. Changamoto nyingine inatokana na hayo maradhi ya Sara, na ni gharama ya juu inayotokana na ile gharama ya matibabu na inabidi Neema asaidie. Kwa hivyo wako na ile changamoto. Vile vile Sara anapoenda mjini kutafuta tiba, wanajamii wenye tuhuma na umbea kama vile Beni wanamchochea Yona kuona kama Sara amemtoroka. Lakini japokuwa changamoto ni nyingi, Yona na Sara wamewalea wanao na wamesoma. Ndoa yao inasawiri vyema taswira ya Bembea. Ndoa yao inapanda shuka, lakini kutokana na uvumilivu wa Sara kule kushirikiana na Yona na kusukumana katika maisha, ndoa yao inasimama. Sara alimshikilia Yona alipoingia ulevini na kufutwa kazi, naye pia Yona anamshikilia Sara anapokuwa mjini kwa ajili ya matibabu. Yeye ndiye anashughulikia mifugo, anaondoa mtama shambani na majukumu ya kule nyumbani. Baadaye Yona anakuja kutambua makosa yake na anaahidi kubadilika na kumtunza Sara. Hata watoto wao kama Neema wanamuelewa Yona na kusameheana. Kupitia ndoa ya Yona na Sara tunajifunza mengi. Na mwanzo ni kwamba ndoa ni jambo nzuri ama ni kitu chema kama anavyotuelekeza Dina kwamba walipooana Yona na Sara walikuwa na maisha mazuri. Jambo lingine ni kwamba watoto ni muhimu katika ndoa. Na pia kuwa ndoa ina changamoto nyingi, inapanda shuka. Jambo lingine ni tunaona ni kwamba ndoa huhitaji kuvumiliana, kwa sababu kama Sara hangevumilia basi ndoa yao ingesabaratika. Pia ni vizuri kuwa na busara na kuwa na msimamo thabiti katika ndoa ili tusiyubishwe na ushauri wa majirani. Alafu wanandoa huvumilia mengi kwa ajili ya watoto. Kama Sara tunaona amevumilia dhuluma za Yona kwa ajili tu ya watoto wake. Lakini mwisho ni kwamba ndoa hata iwe na changamoto gani au migogoro ipi, inaweza kusimama tena kupitia uvumilivu. Kisha tuiangalie hii ndoa ya Bunju na Neema. Na hii nayo ni ndoa ya kisasa, ndoa ya wasomi. Bunju na Neema ni wasomi, wote wameajiriwa na wanapendana. Na katika ndoa hii mwanamke ana sauti tofauti na ndoa za kitamaduni. Majukumu katika ndoa hii pia yamegawika. Tunaona Mbunju ndiye anagharamia mahitaji yote katika ile nyumba.
Chakula, mavazi, karo, kujenga nyumba na kadhalika. Hata amemnunulia Neema gari. Na pia amempa Neema uhuru wa kutumia mshahara wake anavyotaka. Bunju na Neema wanashirikiana katika malezi. Bunju anafuatilia kujua jinsi Lemi anavyoendelea masomoni. Vile vile kufuatia ushauri wa Neema wamempeleka mwanao wa kwanza Mina katika shule ya bweni. Tunaona wawili hawa wakijaribu sana kuwapa wanao malezi bora. Bunju anasisitiza mwana amke mapema ilhali Neema anahisi kuwa yungali mdogo. Wawili hawa wanawajali wazazi na wanuna wao, wamewajengea wazazi wa Neema na hata kuwafadhili wanuna wa Neema masomoni kama Asna na Salome. Hata hivyo, ndoa yao bado ina changamoto. Kwanza, Bunju ni kitinda mimba ilhali Neema ni kifungua mimba. Jambo hili linazua migogoro kwa vile Bunju na Neema wana majukumu tofauti. Bunju hategemewi na wazazi au wanuna wake ilhali mzigo wote wa familia ya akina Neema u mgongoni mwake. Tunapata mgogoro hasa pale Neema anapohitaji kusaidiwa mzigo wa gharama ya matibabu ya Sara. Bunju haelewi vipi amwachie Neema kutumia mshahara wake wote na hamuitishi hata senti ya gharama za nyumbani, kisha Neema aje kuomba kuongezewa hela. Changamoto nyingine ni ule uhaba wa muda, jambo linalotokana na ile hali ya kuwa wote wana kazi zinazowahitaji kutoka nyumbani mapema na kurudi usiku. Hili linamwathiri sana Neema ambaye anatarajiwa kushika malezi ya wanawe sawasawa na kumtunza mumewe. Tunaona mara nyingi hapati kuonana na mwanawe, anapata akiwa amelala. Wakati mwingine hata hapati nafasi ya kumpa Bunju kiamsha kinywa. Kwa mfano ukurasa wa 27 tunaona Neema anapomuuliza Bunju iwapo atakunywa chai, Bunju anasema alipata kitambo, kumaanisha sio yeye alimpa. Wawili hawa hawana muda wa kumpeleka mwanao Lemi out. Huko kuwa kazini kila wakati kunamtia Neema mashakani. Bunju anahisi Neema amebadilika sana na hamheshimu tena, eti mara nyingi yuko nje kikazi na ameachia Bunju majukumu yote. Eti mara nyingi ndiye anasaidia mtoto homework. Anamlaumu Neema eti hataki tena kuwa chini ya amri, eti uhuru umemlevya. Kwa hivyo pale tunaona pia ile hali ya mume yuko kazini na pia mke yuko kazini inaleta changamoto. Ndoa hii ya kisasa pia ina changamoto nyingine kwa sababu ina mume na mke ambao wamesoma na kila mmoja ana uhuru wa kuyaeleza mawazo na falsafa zake. Kwa mfano, Neema anahisi kuwa mtoto mdogo kama Lemi hafai kuamshwa mapema. Bunju naye anaamini kuwa ukitaka kumkuja samaki ni akiwa mbichi. Hivyo anaona Neema anamdekeza mwanawe. Tunaona pia kila mmoja ana mwelekeo tofauti kuhusu ufanisi wa kielimu. Bunju anaamini nafasi darasani ni muhimu, naye Neema anafuata alama. Bunju anasema heri Lemi angeshuka alama lakini apandishe nafasi. Neema anaonekana kuegemea sana elimu ya umilisi inayopima uwezo wa mwanafunzi katika nyanja zote. Anamhimiza Bunju kufurahia kuwa kando na kuzidisha alama, Lemi pia ametuzwa kwa kuwa kubeli. Hawapatani kwa hili lakini Bunju pia anasema uhuru aliompa Neema umemlevya hata hamshauri Bunju anapotaka kufanya jambo, kwa mfano kumpeleka Sara nyumbani. Alimtajia tu, hakumshirikisha kwa sababu ako na ule uhuru wa kusema. Kwa hivyo huku pia kuwa na hali ya kwamba kila mtu ana nafasi ya kuwasilisha mawazo na falsafa zake, wakati mwingine kunazua mgogoro. Bunju anahisi ni kama anachukuliwa kama sanamu tu, eti anashauriwa tu wakati msaada wake wa pesa unahitajika, maana Neema sasa ana uhuru wa kimawazo wa kuamua yale anayotaka. Jambo lingine ni kwamba wana changamoto ya hela. Wana kazi ndio, ila hela hazitoshi. Neema amezidiwa na mzigo wa matibabu ya mamake. Anamtaka Bunju amsaidie. Bunju naye anabeba majukumu yote ya kwake nyumbani, ana mkopo wa benki aliyotumia kujenga nyumba yao na anahangaishwa na madeni. Mina pia anasoma shule ya gharama na hivyo hana hela zaidi. Anasema japo analipwa mshahara mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Changamoto nyingine katika ndoa yao ni tofauti ya mila na desturi. Bunju Anasema ana mipaka na kuwa hawezi akakubali wazazi wa Neema kulala kwake, eti ni kinyume na mila. Hili linamkera Neema anayeona tamaduni hizi kama zilizopitwa na wakati. Changamoto nyingine inatokana na yale maradhi ya mamake Neema, Sara, kwa sababu linaleta hali ya kutoelewana kati ya Bunju na Neema. Neema ako na mzigo wa matibabu, hata kama ameachiwa mshahara wake hautoshi kugharamia yale matibabu ya mamake. Kwa upande mwingine, Bunju anahisi kuwa amemwachia Neema uhuru wa kutumia ule mshahara, na kando na hayo Bunju pia anampiga jeki Neema katika masuala ya kwao nyumbani, kama vile wamemjengea mamake Neema nyumba. Vile vile Bunju amejitolea kusomesha watoto wanuna wa kina Neema. Kwa hivyo haelewi kwa nini bado Neema aje kuomba pesa zaidi za kugharamia yale matibabu. Na Bunju anachukizwa sana Neema anapoanza huu mjadala, na anasema anahisi Neema anataka kuonyesha hajali hata chembe. Maradhi haya pia yamemuathiri Neema hivi kwamba hana faraja tena, jambo linalomuudhi Bunju. Anasema anatarajia akirudi nyumbani atapokelewa na mkewe vyema, labda akaribishwe kwa maji au chai, lakini badala yake anapatana na mke ambaye amezidiwa na mawazo. Ha? Anapatana na Neema kila wakati kinachomjia akilini ni jinsi ambavyo atapunguza mzigo wa matibabu. Kwa hivyo akifika tu Neema ameshaanza ule mjadala wa jinsi ambavyo atamsaidia na hela ili agharamie matibabu ya mamake. Ndoa hii inatupa taswira kamili ya ndoa za kisasa za watu ambao wamesoma na wote wameajiriwa. Nafasi ya mwanamke katika ndoa ya kisasa pia tunaona ni tofauti na mwanamke katika ndoa ya kitamaduni. Tunaona mwanamke akipata sauti katika ndoa hii. Amepewa uhuru wa kufanya maamuzi pia, kama vile matumizi ya mshahara wake. Kazi nyingi za nyumbani pamoja na malezi tunaona pia zimeachiwa yaya, kwa vile mume na mke wanafanya kazi zinazowahitaji kurauka na kuchelewa kurudi nyumbani jioni. Kama ilivyo katika ndoa ya Yona na Sara, ndoa huwa na changamoto na tumeshazitaja. Ni muhimu kuwa na heshima katika utatuzi wa migogoro na kuvumiliana. Tunaona Bunju na Neema wanarekebishana lakini kwa ustaarabu. Bunju hajaonekana akimpiga Neema, anampa nafasi ya kujieleza. Neema naye anamheshimu mumewe, na hata anapogundua Bunju amekuwa akimwona kama mkosa heshima na shukurani, tunaona ananyenyekea na kuahidi hilo halitarudiwa tena. Anajaribu kumfanya Bunju aelewe mzigo wa familia yake ni wake na ana jukumu la kuangalia wazazi wake. Jambo lingine linalojitokeza katika ndoa hii ni kwamba hata mume na mke wawe wameajiriwa, mke bado ana jukumu la kumtunza mumewe, kumfanya ahisi kama kiongozi katika nyumba ile. Bunju hafurahii hali ya Neema kuwa nje kikazi kila mara na kutomshirikisha katika mipango yake. Kwa mfano, hakumshirikisha katika mipango ya kumrejesha Sara nyumbani. Mume vile vile anastahili kupokelewa vizuri nyumbani na kuonyeshwa shukurani kwa majukumu anayotimiza badala ya kukaribishwa na mijadala ya yale tu ambayo hajatimiza. Bunju hafurahii Neema anapoanza mjadala wa kuomba hela moja kwa moja badala ya kumkaribisha kwanza kwa angalau chai ama gilasi ya maji. Mengine kuhusu ndoa yanatokana na mtazamo wa Asna ambaye ana mengi tu kuhusu ndoa. Asna ana mtazamo hasi kuhusu ndoa. Anaiona ndoa kama jambo lililojaa bukudha. Anasema hataki maisha ya kuzungushwa kichwa. Eti ndoa imejaa masharti na mateso. Anaamini ndoa haina furaha. Eti akiolewa atalia hadi aende hospitalini kuongezwa machozi. Asna analinganisha ndoa na kambi ya jeshi. Kutokana na mazungumzo ya Asna na Neema, tunajuzwa kuwa hakuna mkamilifu katika ndoa, hamna aliye safi kama pamba. Sara anasisitiza hili wakiwa kule hospitalini anaposema hakuna wapatanao kama sahani na kawa. Lingine tunalojifundisha kuhusu ndoa ni kuwa ndoa ina raha. Sara anamhimiza Asna kufunga ndoa, eti kuna raha kula wakiwa wawili. Kumbuka Asna anasema yeye amezoea chai ya mkandaa pale ingemtosha. Kwa hivyo anamhimiza apate mtu, kwa sababu Kuna raha wakila wawili. Asna lakini anaogopa ndoa, anahofia kupigwa na kupata ugonjwa wa moyo, na uoga wake una mashiko kwa sababu ameshuhudia kichapo cha mamake ambacho alipokezwa na Yona. Vile vile anahisi Neema ameolewa na bahili na kuwa hana raha. Sara anamhimiza Asna kujifunza kuendesha ndoa vizuri kupitia changamoto za wengine, ila Asna anashikilia kuwa changamoto hazifanani. Asna pia anaiona ndoa kama mtihani mkubwa na anasema ajabu ya ndoa ni kuwa mtu hukabidhiwa cheti kabla ya mtihani wenyewe na eti mitihani yenyewe haina silabasi mahususi. Asna anaamini maarifa ya kuendesha ndoa hayatolewi shuleni. Anasema Neema ni mwerevu masomoni, lakini mitihani ya ndoa inamyumbisha. Sara naye anaiona ndoa kama bembea. Ndoa inapanda shuka, ina raha, lakini changamoto ni nyingi, na anasema kuzishinda ndio utamu wa ndoa. Utamu wa bembea ni kule kusukumana kwa zamu, hivyo hata katika ndoa watu wanastahili kusaidiana kutekeleza majukumu ya nyumbani. Bembea hata iwe ya chuma ama ya kamba, hatimaye hulika. Yaani hata ndoa ziwe za kisasa au za kitamaduni, ziwe ni kati ya matajiri au maskini, zote zina changamoto zake. Sara anasema wanandoa huvumiliana. Wanaowatazama ndio wanawasikitikia, ila huenda wana amani. Analinganisha na ile hali ya pilipili kuwasha wengine, lakini utapata bado kuna wanaoila. Jambo lingine analolisema Sara ni kwamba bembea inapolika na kukatika sio mwisho wa mchezo. Bembea huungwa na mchezo unaanza tena. Yaani hata changamoto zikiwa nyingi namna gani, watu hawavunji ndoa, wanatafuta suluhisho na kuendeleza maisha tena. Sara pia anaamini mume ana nafasi yake ya hadhi katika ndoa na mwanamke hafai kushindana na mumewe, hasa kule nyumbani. Eti wachezaji wa timu moja hawashindani. Anasema ile hali ya kutaka ati mwanamume ashirikiane na kusaidiana na mkewe katika kila jambo na kila hali kule nyumbani, eti huo ni uzungu. Basi tumetaja mengi kuhusu ndoa. Nina imani umejifunza pia. Video ya maudhui mengine ipo, tuzidi kutazama na ninashukuru.